يجود علينا بسكن الجنان وستر العيوب وكشف الغطاء وغفر الذنوب بلا امتحان.
وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون. صدق الله العظيم.
اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على نحو الذي يرضيك. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي سيدنا Muhammad صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل الإمام المفسر رحمه الله تعالى وأدام نفع به وبعلوم شريفة في الدارين، آمين، رضي الله عنكم وعنا. الحديث الحادي عشر، حديث يقومنا موجة. وعن سهل بن معاذ الجهني عن أبيه رضي الله تعالى عنه قال: إن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال، حقيقة متوم صلى الله عليه وسلم amesema, man qaraa alqur'ana, mwenye kuisoma Qur'ani, wa amila bima fihi, na akafanyia kazi yaliyomo ndani yake, ulbisa walidahu tajan yauma alqiyama, watavishwa wazee wake taji siku ya Kiyama. Dhauuhu, mwangaza wa taji hiyo, ahsanu min dhawi shamsi fi buyuti dunya, ni mzuri zaidi kuliko mwangaza wa jua katika majumba hapa duniani. Lau kanat fikum, lau ingekuwa mwangaza huo hapa upo baina nyie. Fama dhannukum billadhi amila hadha, mnadhania kitu gani alichokifanyia kazi? Manake namna alivyoifanyia kazi ndio ujira wake ni huo. Na hii ni miongoni mwa amali ambazo ni chache ambazo anapofanya mtoto wazee wake wanapata faida. Kwa hiyo watafika watu siku ya Kiyama, atavishwa taji, atajiuliza, ya Rabbi, nimefanya nini mie? Ataambiwa hii ni sababu ya kule kumfanya mwanao asome Qur'ani, akahifadhi Qur'ani, akafanyia kazi yaliyomo ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo ukijikuta wewe hukupata nafasi hiyo, ulifanya uzembe, hukuenda madrasa, hukusoma, basi mtoto wako simwache, kwani kule kusoma kwa mtoto wako ni faida kwako. Na kuna amali nyingi mfano wa hizo, lakini ambazo amezieleza maulama, ikiwemo kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, anaponiswalia mmoja wenu, basi naletewa habari mimi huko nilipo kuwa fulani bin fulani kakuswalia. Kwa hiyo inakuwa ni sababu ya wewe kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inakuwa ni sababu ya baba yako kutajwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wanasema ni miongoni mwa kumfanyia wema mzee wako. Kwa hiyo vile unapomswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi na kule mzee wako anatajwa sababu yako wewe. Kwa hiyo anapata nafasi kwa sababu yako wewe. Tumefahamiana. Na hizi ni nyingi kuwa amali wanafanya watoto, thawabu na faida inawafikia wazee. Lakini kuna mambo pia waliofanya wazee watoto wao wanapata, ikiwa walifanya mazuri na watoto wanapata, nao wanaingia katika hayo.
Rawahu Abu Daud wal Hakim wa qala sahihul isnad. Alhadithu thani ashar, hadithi ya 12. Wa an Abi Buraida radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man qaraa alquran, mwenye kuisoma Qur'ani, wa ta'allamahu, na akajifunza, wa amila bihi, na akaifanyia kazi, ulbisa walidahu yawma alqiyamati tajan, watavishwa wazee wake siku ya Kiyama taji, min nurin, la nuru, dauuhu mithla dawi shams, mwangaza wake ni mfano wa mwangaza wa jua. Wayuksa walidahu, na watavishwa wazee wake, hullatani, mavazi mawili, la taqumu bihima dunya, ambavyo hizo nguo hizo hata huku duniani hazina nafasi. Fayaqulani, basi wanasema, lima kusina hadha, kwa nini tumefundishwa tumevishwa haya ya Rabbi? Fayuqalu biakhdhi waladikuma alquran, kwa kule kusoma mtoto wenu Qurani. Rawahu alhakim wa qala sahihun ala sharti Muslim. Kwa hiyo ni muhimu sana kujitahidi mzee, pamoja na wewe kusoma Qurani ni muhimu, lakini vile vile na mtoto wako, kwa sababu faida yake itakurejea wewe mwenyewe siku ya Kiyama. Kwa hiyo mtu ajitahidi, sio adharau. Au sasa hivi tumekuwa tunaweka maskuli mbele sana kuliko Qurani. Muhimu sana kwanza Qurani, alafu na mambo ya skuli yana umuhimu wake, lakini siwe tena skuli tu, Qurani huishughulikii, huna mpango nayo, hujali mtoto kaenda madrasa hajaenda, wewe umo umo tu. Kwa hiyo hapo hapo kuna tatizo.
Kidogo
Naam mwalimu.
man qaraa al-Qur'ana wa ta'allamahu
Akajifunza.
kujifunza.
Kuna kusoma Qur'ani na ukajifunza ukaifahamu. Taallum ni kujifunza kile kitu ukajua maana yake, makusudio yake, kisha ndo waamila bihi, kisha akafanyia kazi, kwa sababu huwezi kufanyia kazi Qur'ani ikiwa hujajua maana yake. Haya, tunakwenda Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuko suratu Shuara. Shuara ni jamu ya shair. Imeitwa sura hii kwa jina hilo kwa sababu wametajwa humu washuara mpaka mwisho kule, aya za mwisho mwisho wametajwa hao shuara, wenye kutunga mashairi. Anasema sura hii ni makia, imeteremshwa Maka, isipokuwa kuanzia zile aya nne za mwisho washuara mpaka mwisho, hizo aya nne ni madani, zimeteremka Madina, na jumla ya aya sura hizi ni aya 227. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim, Ta Sin Mim. Matamshi haya ndani ya Qur'ani yamepokelewa katika sura tofauti ambazo zimo katika sura tofauti, zingine zimeanza kwa Ta Sin Mim, zingine zimeanza kwa Ha Mim, Alif Lam Mim, Alif Lam Mim Ra, Nun, Qaf, Sad, Kaf, Ha, Ya, Ain, Sad. Zote hizo makusudio yake hasa mwenye kufahamu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tilka ayatul kitab, hizi aya hizi ni aya miongoni mwa Qur'ani almubin, ziliokuwa wazi. Ziliokuwa wazi maana yake zenye kuweka wazi haki na batil. La'allaka, basi itakuwa wewe mtume wa Mwenyezi Mungu, bakhi'un nafsaka, unatamani kujidhuru, kujiua hasa, alla yakunu mu'minin, kwa ajili ya hawa makafiri kutokuamini. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la'alla ya hapa ina maana ishfaq, anaonewa huruma Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaambiwa jionee huruma, usijikere kwa hawa hawakuamini, usijikere, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anatambua kuwa hawa ni waovu, kwa hiyo wewe usijikere. Kwa hiyo aya hii ni miongoni mwa aya ya kumtuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam moja ya sifa yake alikuwa harisun alaikum, alikuwa anapupa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wote waamini, Watu wote wa Waislamu, watu wote wawe wema. Mpaka akasema hakika mimi nashika bihujazikum, hujaz ni sehemu hii ya nguo, na kuvuteni, lakini mnaniponyoka. Maana moto ule pale Mtume anatuvuta tusiingie kule, basi tunamponyoka. Hii ndio ilikuwa hirs ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa kila mmoja awe mu'min, kila mmoja awe Muislam, kila mmoja aongoke. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anawaambia usijikere. Innasha, ikiwa tunataka sisi, nunazzil alaihim minas samai ayatan, tuwateremshie kutoka mbinguni adhabu. Fadhallat a'naquhum laha khadi'in, basi wataamini hali ya kuinamisha shingo zao. Maana lau kama Mwenyezi Mungu anataka, basi anaweza tukawaletea adhabu namna fulani ambayo kwa kuona ile adhabu akaamini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anawaambia usihuzunike kwa hao hawakuamini, kwani tungetaka tungewaletea muujiza ambayo ingewalazimisha waamini kwa nguvu, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu ishapita katika ilmu yake kwa hao hawaamini, wao usijikere, tulia nafsi yako. Wama alaika illa albalagh, kazi yako fikisha, ushafikisha basi usijikere. Wama yatihim min dhikrin, na haikuwajia wao utajo, maanake Qur'ani, minarrahmani, kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, muhdathin, kuja mpya, kutokezea nyingine baada ya nyingine, illa kanu anhu mu'ridin, illa wakawa wao wanaidharau, wanaipuza. Faqad kadhabu, basi hakika wao wamekadhibisha hiyo Qur'ani, hiyo dhikri. Fasayatihim anba'u ma kanu bihi yastahziun, basi watakuja kupata habari watakuja kupata adhabu kwa hayo wanayofanyia istihzai. Na hapa adhabu imekuja kwa maana ya naba, imekuja kwa maana ya naba kwa sababu Qur'ani imetolea habari hizo adhabu, ndio maana akasema fasayatihim anba'u. Anba'u maana yake ni jamu ya naba, habari, unafahamu? Lakini hapa inakusudiwa adhabu, atapata adhabu kwa yale wanayoyachezea shere katika Qur'ani. Awalam yarau, hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuwaonyesha makafiri waone ajabu na dalili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Awalam yarau, je hawaoni, ila al-ardi kam ambatna fiha, ngapi nyingi tuliozalisha ikamea, min kulli zawjin karim, katika kila namna iliyokuwa nzuri. Inna fi dhalika, hakika katika kufanya hivyo, la ayatan, kuna dalili ya ukamilifu wa kudra ya Mwenyezi Mungu. Wama kana aktharuhum mu'minin, hawakuwa wengi katika wao ni wenye kuamini. Hawakuamini wengi katika wao. Wa inna rabbuka, na hakika Mola wako, lahuwal azizur rahim, hakika ni mwenye ushindi na ni mpole. Ana ushindi maana yake atawashinda hao makafiri na atawaadhibu. Rahim ni mwenye huruma kwa waumini. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika sura hii visa saba vya mitume iliyopita, kuanzia kisa cha Nabii Allah Musa na Haruni, kisha kisa cha Nabii Allah Ibrahim, kisha kisa cha Nabii Allah Nuh, kisha kisa cha Nabii Allah Hud, kisha kisa cha Nabii Allah Saleh, kisha kisa cha Nabii Allah Lut, kisha kisa cha Nabii Shuaib. Visa hivi lengo lake kama ilivyotangulia aya za nyuma na sura za nyuma, kwanza ni kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile ni kuwafahamisha wale makafiri wafahamu kuwa kabla yenu pia walikuwepo watu waliyafanya haya na mwisho wao yalifikia wapi. Kwa hiyo anasema wa idhnada rabbuka, nakumbuka ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu alipomlingania Mola wako Musa. Mwenyezi Mungu alipomnadi Musa, alipomwita Musa. Nabii Allah Musa tushapita huku nyuma kisa chake kwa urefu, lakini kwa ukumbusho tu, Nabii Allah Musa alilelewa na Firauni, kisa maarufu. Alipokuwa kidogo, siku moja alitoka akakuta watu wawili wanapigana, mmoja ni katika jamaa zake Banu Israili na mmoja ni katika wale maakbat, jamaa zake Firauni. Kwa hiyo yule aliyokuwa katika jamaa zake Nabii Musa akanitaka msaada, nisaidie.
Nabii Allah Musa akasogea katika kumsaidia, akampiga yule Qibti yule, kumpiga akafa hapo hapo. Unafahamu Nabii Allah Musa alikuwa ni mtu mwenye nguvu kweli kweli. Kwa hiyo baada ya hapo ile habari haikujulikana, ikawa kimya. Hata Qur'ani inasema kuwa walamma dakhala almadina min hina, walipokuwa watu wameghafilika, alipoingia katika mji hamna watu, muda ule ulikuwa hawapo watu, yamefanyika. Kwa hiyo hajui mtu, anayejua ni Nabii Musa na huyu aliyosaidiwa na huyu aliyokufa, ndio kisha kufa. Baada ya hapo, baada ya masiku mawili matatu tena Nabii Allah Musa akamwona yule yule aliyomsaidia anagombana na mtu mwingine. Alipomwona Nabii Musa akataka tena msaada. Nabii Allah Musa akamsogelea, lakini kwa kuhamaki, akamwambia wewe inaonekana una matatizo wewe. Wewe unagombana na watu wote tu. Yule bwana kuona vile akaogopa, akaona huyu Musa akisija akanipiga mie nikafa. Akamwambia basi samehe bwana, usije ukanipiga ukaniua kama ulivyomuua yule jamaa juzi. Yule mwingine akasikia, yule Qibti kusikia vile, habari ikaanza kuenea sasa. Nabii Allah Musa baada ya siku mbili tatu, habari ilipokuwa sasa ishapamba moto, Firauni alipojua akatuma jeshi lake likamtafute Musa limlete. Na wakati ule ilikuwa adhabu, ukifanya mambo kama hayo na wewe unauliwa. Nabii Allah Musa akapewa habari kwa bwana, watu wanakutafuta, akaondoka. Sasa alipoondoka ndo akaenda zake huko, akakutana na wale wanawake wawili walikuwa wanataka kunywesha wanyama wao, akawasaidia. Kisa kikaendelea, akaoa. Mahari yake ikawa kumfanyia kazi Nabii Shuaibu miaka 8, au na akitaka ongeze miwili akakaa miaka 10. Baada ya miaka 10 sasa Nabii Allah Musa sasa anarudi, anaamua arudi tena Misri. Alipokuwa yuko njiani na hali ya baridi na nini, akaona moto. Kwa akaufuata ule moto, ndo Mwenyezi Mungu akamsemesha haya sasa, ndo akapewa huo utume sasa. Akaambiwa ani'til qauma dhalimin, wafuate hawa watu ambao walikuwa wamedhulumu nafsi zao. Qauma Firauna, hao ni watu wa Firauni. Wamefanya dhulma gani hawa? Hawa wamefanya dhulma ya kumkufurisha Mwenyezi Mungu na wamewadhulumu Banu Israil kwa kuwafanya ni watumwa wao. Fahamu eh? Na wamewafanya kwa watumwa wao kwa muda wa miaka 400. Banu Israil hawa, Israil ndo Nabii Yaqub. Nabii Yaqub katika majina yake anaitwa Israil. Kwa hiyo Banu Israil wote ni watoto wake. Fahamu eh? Kwa hiyo Firauni aliwafanya Banu Israil kuwa ni watumwa wake, anawafanyisha anavyotaka. Kwa hiyo hapo ndo maana Mwenyezi Mungu anasema ani'til qauma adh-dhalimin, waendee hawa hali ya kuwa tumekutumiliza wewe kwa hawa madhalima hao qauma Firauni. Shafahamu bana, kisha uwaambie ala yattaqun. Shafahamu bana, je, hawamchi Mola? Hawamwogopi Mwenyezi Mungu? Qala, akasema Nabii Allah Musa. Nabii Allah Musa hapa katoa udhuru, kataja udhuru takriban udhuru tatu hapa Nabii Allah Musa katika hii kazi aliyotumwa. Akasema rabbi inni akhafu an yukadhibun, ya kwanza hiyo. Ya Rabbi, nahofia wasije wakanikadhibisha wakaniona mie muongo, wayadhiqu sadri, na kifua changu kikapata dhiki kwa kule kunikadhibisha. Ni kawaida leo akatokea mtu hapa akaleta habari, jamani, nimeona hivi au imetoka, alafu kwambia ah, bwana wacha uongo bwana, unamkera tayari nafsi yake anawaza, ah, nimekuja kwa habari alafu ananiambia mie ndo muongo. Udhuru wa pili, wala yantaliqu lisani, wala usiwe mwepesi ulimi wangu kusema. Na sababu kwa Nabii Allah Musa alikuwa na kigugumizi, na sababu ya kigugumizi kwa safari moja Firauni alikuwa akimchezesha chezesha Nabii Musa, akamkalisha hapa. Nabii Musa akavuta ndevu za Firauni, ile kumvuta akamwangusha Firauni na kile kiti chake cha ufalme kikavunjikilia mbali. Firauni akasema huyu mtoto si wa kawaida huyu, akataka kumua. Mkeo akamwambia ah, subiri, fanyie mtihani, mtizame, mimi namuona mtoto huyu. Ikaletwa pale jamra wa tamra, tende na kala moto, atapeleka mkono wapi? Ye mtoto mdogo. Nabii Musa kwa uwerevu wake mkono alikuwa anaupeleka kwenye tende kule. Jibrili akaja akachukua mkono wake akaupeleka kwenye moto, sasa akautia mdomoni. Firauni akaona kweli huyu mtoto huyu bahati mbaya.
Kwa hiyo kutokana na ule moto kuingia kwenye ulimi wake alipata kigugumizi. Utafahamu eh? Fa arsil ila Harun, basi nitume pamoja naye awe Harun na mimi awepo. Sasa wakati huo Haruni yuko Misri na Mwenyezi Mungu anamsemesha Nabii Allah Musa wakati yuko huko kwenye Turi Saina huko. Shafahamu eh? Kwa hiyo baada ya hapo na kule Harun akapelekewa salamu naye na Jibrili. Kwa hiyo naye Harun akaja pale, wakatoka tena pamoja. Walahum alayya dhanbun, sababu ya tatu, udhuru wa tatu aliyotaka akasema, bwana mimi niliwafanyia kosa hao. Kosa gani? Ndio kule kumua yule mtu. Fa akhafu an yaktuluni, basi naogopa sija wakaniua kwa dhambi lile. Qala, Mwenyezi Mungu akamwambia, kalla, hawatakuua wewe, sio na wasiwasi. Fadhhaba, nenda wewe na ndugu yako, biayatina, kwa aya zetu, inna ma'akum mustami'un, sisi tuko pamoja na nyie tunakusikieni. Maana yake kwa ukisikia au ukisoma katika Qur'ani Mwenyezi Mungu yuko pamoja na kadha, yuko pamoja na kadha. Upamoja huu maana yake ni wa nusra na hifdhi. Inna Allah ma'a sabirin, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kuvumilia. Yuko pamoja nao vipi? Kwa kuwanusuru na kuwahifadhi. Tumefahamiana eh? Ndio maana ya kuwa pamoja. Fa'tiya Firauna, mwendeni Firauni, faqula, mwambieni nyote wawili, inna, hakika sote wawili, kila mmoja katika sisi, rasulu rabbil alamin, ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwako, tumetumilizwa kwako. An arsil ma'ana bani Israil, waachie hao bani Israil hawa, waachie waondoke na sisi, tuondoke nao Sham, hapo unawatesa wewe. Shafahamu bana. Kwa hiyo walipoenda wakafika pale, na inasemekana katika riwaya walipokwenda Misri, walipofika Misri mwaka mzima wametaka kuonana na Firauni, wamezuiliwa mwaka mzima, wanaambiwa hamna ruhusa. Baada ya hapo mwaka ndo akapelekewa habari Firauni kwa bwana, kuna watu hapa wanadai wao ni mitume. Firauni akasema haya, hebu acheni waingie tucheke nao, tupate kucheka kidogo, tufurahi, hebu acha waje. Maana yake anawacheza shere. Sasa walipoingia, baada ya kumwambia Firauni, anamwambia Nabii Allah Musa, alam nurabbika fina walida, je, hatujakulea wewe hapa nyumbani kwetu? Hapo ulikuwa mtoto mdogo wewe. Lakini ukiangalia, ukisoma tarehe, Nabii Allah Musa alipochukuliwa na Firauni, wakawa wanamtafuta mtu wa kumnyonyesha. Nabii Allah Musa hakunyonya ziwa la mama yoyote zaidi ya mama yake. Ndugu yake Nabii Allah Musa, dada yake, alikuwa akifanya kazi pale pale katika nyumba ya Firauni. Kwa hiyo akasema, mnaonaje mimi nikakujulisheni mwanamke mwema ambaye atamnyonyesha. Akamchukua mama yake akampeleka. Kumchukua Nabii Allah Musa akanyonya. Akamuuliza yule Firauni, akamuuliza yule mama, wewe imekuwaje hawa kataa yote akubali wewe? Nani wewe? Akamwambia, mimi si mtu yoyote isipokuwa yanasemekana maziwa yangu matamu na harufu yangu nzuri, ndio maana watoto wananipenda. Kwa Nabii Allah Musa akachukuliwa na mama yake akalelewa, kabakia muda wa kunyonya yuko kwa mama yake. Sasa hapa Firauni anamwambia, alam nurabbika fina walida, je, hatujakulea ukiwa mtoto mdogo? Kweli alikuwa kwa mama yake, lakini alikuwa chini ya ulezi wa nani? Firauni. Tumefahamiana hapo? Walabithta fina min umrika sinina, na ukabakia kwetu sisi hapa katika umri wako miaka 30. Nabii Allah Musa kakaa kwa Firauni, kalelewa na Firauni miaka 30, kijana kishakuwa mzima hapo, na alikuwa akivaa mavazi ya Firauni na akipanda vipando vya Firauni. Nabii Allah Musa akikaa kama mfalme. Shafahamu? Na yeye mwenyewe alikuwa akimwita mwanangu, huyu mwanangu. Maana Firauni hakufai kupata mtoto wa kiume. Shafahamu? Huyu mwanangu huyu. Shafahamu bana. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, na umefanya hicho ulichokifanya, maana yake kule kumua yule mtu. Wa anta minal kafirina, na hali ya kuwa wewe umekufuru. Sasa swala la kuja kakufuru, kafanya nini? Kufuru maana yake ni kukanusha.
Unapokanusha jambo wewe unaitwa Kiarabu kafiri. Si tumefahamiana hapo? Kwa hiyo ukikanusha uwepo wa Mwenyezi Mungu wewe ni kafir. Ukikanusha neema ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akupa neema ukakufuru, ni kafir vile vile. Na hapa Firauni maana yake anamwambia Nabii Allah Musa akakufuru kwa sababu anakataa zile neema ambazo Firauni kamfanyia kwa akamlea. Umekaa kwetu miaka 30 hapa, si maskhara, tunakulisha hapa, leo unajitia hivyo. Shafahamu bana. Qala Nabii Allah Musa anamjibu. Qala, akasema Nabii Allah Musa, fa'altuha wa ana min ad-dallin, kweli nilifanya, lakini wakati huo nilikuwa bado sijapewa na Mwenyezi Mungu hii ilmu niliyopewa sasa na huu utume. Kwa hiyo kweli nimefanya. Fafarartu minkum, nikakukimbieni. Lamma khiftukum, nilipokuogopeni nikakukimbieni. Fawahaba li rabbi hukma, Mwenyezi Mungu akanipa ilmu. Waja'alani minal mursalin, na akanijalia katika mitume. Watilka ni'matun tamunnuha alayya, na hiyo ndio neema unanisumbulia mie. Neema gani? An abadta bani Israil, kuwa umewafanya watumwa wa Banu Israil na hukupata mie kunifanya mtumwa wako. Maanake ilikuwa sharti ukishakuwa ni Banu Israil wewe ni mtumwa tu wa Firaun, eh? Kwa hiyo qala Firaunu, Firauni akamjibu hapo baada ya kuona sasa kashashindwa. Inasemekana Nabii Allah Musa alipokuwa anapambana naye hivyo, Firauni hapo inatoka hata mikojo ilimtoka, alikuwa kishaogopa. Akauliza, wama rabbul alamin, haya huyo rabbul alamin ni nani? Sasa suala Firauni kamuuliza rabbul alamin ni kitu gani? Anataka kujua ile haqiqatul amri. Nabii Allah Musa anamjibu kumweleza sifa za huyo Rabbul Alamin, anamwambia qala rabbus samawati wal ard, yeye ndo Mola wa mbingu na ardhi, wama bainahuma, na baina ya mbingu na ardhi, yeye ndo aliumba. In kuntum muqinin, ikiwa nyie mnayaqini kuwa yeye ndo muumba, basi ikiwa ni hivyo basi muaminini. Qala, akamwambia Firauni, anamwambia wale liman haulahu, waliokuwa wale wamemzunguka katika wale watukufu, ala tastami'un, je, mnasikia jawabu lake? Jawabu haliendani na swali. Musa akajibu tena, qala rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin, huyo ni Mola wenu na Mungu au Mola wa wale waliokuwa kabla yenu. Kufanya hivyo Firauni akazidi kukasirika. Katika kukasirika akasema, qala inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun. Aleo jamani, huyu mtume aliyotumilizwa kwenu mwenda wazimu huyu. Mimi namuuliza nini ananijibu nini kwa hasira. Qala Nabii Allah Musa anaendelea anamwambia, rabbul mashriq wal maghrib, huyo ndo Mola wa mashariki na magharibi, wama bainahuma, na aliyokuwa baina mashariki na magharibi. In kuntum ta'qilun, ikiwa nyie mnafahamu hayo basi aminini. Firauni sasa hapo kashashindwa, hajui afanye nini. Kwa hasira anaonyesha, kwa sababu anaona akiendelea haya mazungumzo wataamini watu hapa. Kwa hiyo anamtisha Nabii Musa, anamwambia qala la in ittakhadta ilahan ghairi, ikiwa utamfanya Mungu asiyekuwa mie, la aj'alannaka minal masjunin, basi nitakutia jela mie. Na Firauni jela yake ilikuwa hatari. Kwanza anakuweka pahala chini ya ardhi huko peke yako, huoni husikii chochote, anakufunga peke yako huko kwa adhabu kali kweli kweli kwa wakati huo. Qala Nabii Allah Musa anamwambia, awalau ji'tuka bishai'in mubin, utafanya hivyo hata kama nitakuonyesha mimi kitu kilichokuwa wazi, muujiza, dalili juu ya utume wangu. Qala fati bihi in kunta minas sadiqin, haya tuonyeshe, tuletee hayo kama wewe kweli mkweli, hatuonyeshe. Fa alqa asahu, Nabii Allah Musa akatupa ile bakora yake. Fa idha hiya thu'banun mubin, akawa ni nyoka mkubwa. Wanazaa yadahu, akatoa mikono yake katika mfuko wake. Fa idha hiya baydau linnadhirin, ile mikono ikawa meupe. Na Nabii Allah Musa hakuwa mweupe, muujiza mweupe na ng'ara kweli kweli.
Qala Firauni anawaambia lilmalai haulahu, wale watu waliokuwa wamemzunguka, inna hadha la sahirun alim. Hakika huyu bwana mchawi kweli kweli, unamwona huyo? Huyu jamaa mchawi bwana. Yuridu an yukhrijakum min ardikum bisihrihi, huyu bwana anataka kukutoeni hapa katika mji wenu kwa ule uchawi wake. Famadha ta'murun, mnaamrisha nini? Mnatoa rai gani? Hebu semeni. Qalu, wakasema wale jamaa wale waliokuwa wamemzunguka wakasema arjih wa akhahu, hebu ache kwanza, wacheleweshe amri yao hawa. Wab'ath fil madaini hashirin, na agiza huko watu wakusanyike. Watu wafanye nini? Wakusanyike. Yaatuka bikulli saharin alim, huko huko mjini huko patapatikana wachawi yao wanayomzidi Musa kwa uchawi. Hebu agiza huko watu wakusanywe huko. Fajumia as-saharatu limiqati yaumin ma'lum, wakakusanywa hao wachawi siku maalum ambayo ni siku ya Idi yao, ilikuwa wakati wa asubuhi. Waqila linnasi hal antum mujtami'una, wakaambiwa watu, e bwana nyie hamuhudhurii, maana yake hudhurieni. La'allana nattabi'u saharata in kanu humul ghalibin, si hatuwezi kujua, tunaweza tukawafata hao wachawi ikiwa ni wameshinda. Falamma jaa saharatu, walipokuja hao wachawi, qalu li fir'auna, wakamwambia Firauni, a inna lana la ajran in kunna nahnu alghalibin, je, tutapata ujira sisi tukishinda au umetuita kavukavu hapa? Tukija tukashinda utatupa chochote? Firauni akamwambia qala na'am wa innakum idhan laminal muqarrabin, na ikiwa mtashinda mtakuwa nyie ni watu wa karibu sana kwangu mimi, sio ujira, tuna mtakuwa watu wa karibu. Qala lahum Musa, Musa akamwambia baada ya wale kumuuliza Musa, tuanze sisi uanze wewe? Nabii Allah Musa akamwambia alqu ma antum mulqun, fanyeni ambacho mnachotaka kufanya. Faalqau hibalahum wa isiyahum, wakatupa kamba zao na vibakora vyao. Waqalu bi'izzati fir'auna, kwa ushindi wa Firauni, inna la nahnu alghalibun, sisi ndo tulioshinda, tutashinda tu. Faalqa Musa asahu, Saidina Musa naye akatupa bakora yake. Fa idha hiya talqafu ma yafikun, ikawa sasa nini, inameza. Wao wametupa vibakora vikabadilika kuwa vijoka vidogo vidogo. Yeye alipotupa ile bakora yake, yule nyoka wake akawa na wameza wote wale. Shafahamu bana. Fa ulqiya saharatu sajidin, wakaporomoka wale wachawi wakaanza kusujudu. Wakaona huyu hatumwezi. Qalu, wakasema amanna birabbil alamin, tumemwamini Mola subhanahu wa ta'ala, Rabbi Musa wa Harun, Mola wa Musa na Haruni. Kwani hayo aliyoyafanya Musa si jambo la kufanya mtu mchawi. Mchawi anafanya mazingaombo tu, kiini macho tu, lakini kuwa hichi tulichofanya sisi, yeye akafanya kikubwa, wakawameza wote hawa, huyu si mchawi. Fahamu bana. Qala Firauni akamwambia, aamantum lahu qabla an adhana lakum, je, mmemwamini hawa, mmemwamini huyo Musa kabla mimi sijakupeni ruhusa? Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr, basi huyo itakuwa ni yule shekhe wenu mkubwa yule aliyokufundisheni. Shafahamu, hakufundisheni sawa sawa. Fala saufa taalamun, sasa mtanitambua. Firauni anawaambia wale wacha, sasa mtanitambua. Tafanya nini? La uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf, nitakata mikono yenu na miguu yenu kinyume nyume. Manake nikikata mkono wa kulia wako na mguu wa kushoto, kikata mguu wa kulia na mkono wa kushoto. Wala usallibannakum ajma'in, na tutafanya nini? Na nitawasulubu nyote nyie. Jamaa bana, nitakusulubuni. Qalu, wakasema la dhaira, hata mna madhara kufanya hivyo.
Inna ila rabbina munqalibun, sisi tutarudi kwa Mola wetu. Ukitufanya utakachotufanya, mwisho wa siku tunarudi kwa Mola wetu. Inna natma'u, sisi tunataraji, an yaghfira lana rabbuna khatayana, atusamehe sisi Mola wetu makosa yetu. An kunna awwala almu'minin, kwa kuwa sisi tumekuwa ndo wa mwanzo kuamini katika zama zetu, basi tunatarajia Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atatusamehe. Wallahu alam. Kisa bado kinaendelea. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa
بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
أستغفر الله من قول بلا عمل، لقد نسبت به نسلا لذي عقم.
عملي يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
يا رب بالمصطفى أمرتك الخير لكن ما تمرت به، وما استقمت فما قولي لك استقمي.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
ولا تزاودت قبل الموت نافلة، ولم أصلي سوى فرض ولم أصم.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
كرمي ظلمت سنة من أحيا الظلام إلى أن اشتكت قدماه الضر من ورمي.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا
واغفر لنا
واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
يا واسع كرمي. وشد من سغب أحشاءه وطوى تحت الحجارة كشحا مترف الآدم.
يا رب
يا رب بالمصطفى بلغ مقام
بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
إحساننا مساوي وصدقنا دعاوي، نورائي الخلائق وللورى ننافق. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا، وتب علينا توبة تغسله كل حوبة، واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع. آمين ربي أسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله والصحب عداد طش الصحب. والحمد لله في بدء والتناهي حمدا كثيرا دائم ما هبت النسائم. اللهم لا تمنعنا عن العلم بمانع ولا تقطعنا عنه بقاطع. ربنا انفعنا بما علمتنا الذي ينفعنا
وفي
وقرابة لنا في ديننا مع ذي القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزقي كل حلالا دائما، وأخلا أتقيا علماء نحظى بالخير وكل شر.
ربنا أصلح لنا كل شؤون
وأقر برضاك العيون، واقض عنا
ربنا كل ديون
قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء في كتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
والحمد لله رب العالمين.